Hebu tusome katika kitabu cha Mithali 4, Proverbs 4:20-22 inasema hivi: My son, give attention to my words, incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes, keep them in the midst of your heart.
Mimi ningependa kukuletea ujumbe leo, na ujumbe huu unasema the God of New Beginnings, Mungu ambaye ni Mungu wa mwanzo mpya. Mara nyingi watu wanakuwa katika hali fulani, na wakiwa katika hiyo hali wanaona kana kwamba wataishi katika hiyo hali miaka yao yote. Mara ni magonjwa, mara ni uhaba, kukosa kitu fulani, mara ni masumbufu ya aina fulani. Na sasa shetani anateka nyara mawazo ya watu na kuwafanya kana kwamba waamini ya kwamba watakaa katika hiyo hali miaka yao yote. Haijalishi madaktari wamekuambia nini, but I'm here to confirm today that our God is a God of new beginnings. Our God does not stay in one place. Our God keeps on moving from one place, and our God is always on motion. Our God is always on motion. Mungu wetu kila mara anaenda, hakai mahali pamoja. Hawezi kukaa hapo katika hiyo ugonjwa wa maisha yake yote, anasonga mbele. Hawezi kukaa katika hali ulio nao maisha yako yote, anasonga mbele. Na wewe lazima ujue ya kwamba Mungu wako ni Mungu wa mwenendo. He is a God of new beginnings. Kila mara anaanza mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kuna jambo jipya ataanza ndani yako. Katika nyumba yako kuna jambo jipya ataanza. Katika watoto wako kuna jambo jipya ataanza. Mambo hayatakaa vile yalivyo mpaka mwaka nenda mwaka rudi nini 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 nini. Ambia mwingine, mwambie mahali niko sasa ninasonga, sababu Mungu wangu hakai mahali pamoja. He is a God of new beginnings. Mungu hafurahii kitu kinakaa hivyo maisha yote, kinakaa hivyo kesho, kesho kutwa, siku ingine, mwaka nenda, mtondogoo, mtondogoo. Hapana. Our God is a God of new beginnings. Mama Shiko, our God is a God of new beginnings. Mambo yake hayakai pahali pamoja. Hata ukiona uko mahali fulani na mambo fulani, itabadilika. Itabadilika. Vile unabadilisha nguo ndio maisha itabadilika. Mwalimu, itabadilika. Hii nguo ndio ulikuwa unavaa jana. Hata maisha ni hivyo, itabadilika. Vile unaona kuko hatukakaa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ gũtigũtũũra ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai witũ ndatũũraga handũ hamwe. Nĩ anogaga nĩ kwĩrorera ũndũ ũmwe ũmũthĩ na rũciũ noke. Ya akiwa mbinguni akikuangalia Baba Tom, Mungu hataki kukuangalia vile ulivyo kesho na kesho kutwa. Unaita nyekundu leo, unaita nyekundu kesho, unaita chai nyekundu siku nyingine. Akiona umezoea hii atakupatia ingine. Anachoka kuona hii. He is tired of seeing one thing every day. Blessed be the name of the Lord. Na ndio sababu anasema mwanangu, ili niweze kuendeshana na wewe, so that I can move with you my son, pay attention to my words. Wakati ninaponena, wakati neno langu linanenwa, wakati mahubiri yanatolewa, yawe katika ushirika, yawe katika kanisa, tega sikio lako, maana hilo neno ndio litakufanya ile tunaita it will catapult you to the next level. Neno la Mungu ukilisikia na kuliamini linakurusha, linakurusha. It catapults you to the next level.
You cannot go to the next level by yourself. Hawezi kwenda mbele peke yako. I wish these people can hear what I'm saying. Kuja hapa Gichuki. Angalieni hapa. Neno la Mungu linafanya hivi. Simama hapa. Wakati unasikia neno, ndio unaambiwa mwanangu, sikiza hili neno na uliweke katika mawazo yako na uliweke katika moyo wako na uliamini. Ukilisikia, ukiliamini, linakufanya hivi. Tena unasikiza lingine neno, unasikiza, unasikiza, unaliamini, linakufanya hivi. Hello, can someone get what I'm saying? You cannot move from your present position to the next position unless you can listen to the word of God. Put it in your heart and put it into practice. Unakaa tu pale, tena unasikia Jumapili ingine neno inakurusha. That's what we call to catapult. It moves you. You don't move by yourself. You are moved by the word of God. And na Biblia ikasema hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Neno ni Mungu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So that word catapults you to the next level. Hiyo neno ndio linakurusha tena, linakuja linakurusha. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hakuna wakati utakaa mahali pamoja mwaka nenda mwaka rudi. There is nothing like that. Katika ufalme huu hakuna kitu kama hiyo. Pastor Terry, there is nothing like that. Ukiona umekaa mahali pamoja mwaka moja, wa pili, wa tatu, jiite kama mkutano. Mungu hana shida, maanake wewe ndio umesimama, wengine wanaenda. Hamuelewi vile mimi nasema. Haya, kuja wewe na wewe. Simameni hapa sasa together. Start there together. Ndio, angalieni huko. Neno limeondoa, kujeni hapa kidogo. Angalieni huko. Neno limehubiriwa katika kanisa, na nyote muko katika kanisa. Mwenye alishika neno ni Gichuki. Huyu anaitwaje? Meshak hakushika, anaangalia huko, anafikiria hii, anafikiria ile. Gichuki akarushwa. Huyu akabaki hapa. Tena neno likahubiriwa, Gichuki anaangalia huyu, anachekesha mtoto wa mtu, anafanya ngengenge, anaenda kukojoa tena anarudi, anaenda kukojoa tena anarudi, tena anakojoa tena anarudi. Huyu anasikia anarushwa. Wako kanisa moja, they are in the same church, but the difference is who is picking the word and who is not picking. Ni nani anashika neno na ni nani hashiki neno? Can you hear what I'm saying? Unasikia vile nasema? Tena inahubiriwa ingine inaenda. Huyu bado anakaa hapa na tai yake. Hata labda anakaa hapa mbele. You can sit here. Ako na tai, ako smart. Kwanza shati yake ni ya white. Huyu hata hana shati ya white. Lakini kitu anacho ni sikio la kusikia neno la Mungu. It doesn't matter how you look. What matters is, are you ready to listen to the word of God? And are you ready to do the word of God? Blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Tena inasomwa ingine, inarushwa. Sasa mwisho, I want to answer you now. Ile maneno umesema hapa, wewe ni mzee na unaongea kama elder. Tulienda seminar London. Na hiyo seminar ilikuwa ni ya maaskofu na ilikuwa inahubiriwa na TD Jakes, Marvin Winans, all the great people. Kina Joyce Meyer, kina nani. Lakini wakati TD Jakes alikuwa, no, Marvin Winans alikuwa anahubiri, alisema ya kwamba listen to me bishops. Listen to me bishops. Wakati kwa kanisa lako mtu unaona anakuja mgeni kama huyu, furahi.
Wakati unaona mtu mgeni kama huyu anakuja kanisa lako, huyu anakuja kanisa lako, furahi. Nataka mnisikize. Furahi. Furahi. Na wakati unaona mtu mmoja kama huyu anatoka anaenda, shukuru Mungu. When a new person comes, be happy. Tell God thank you. But when somebody goes, tell God thank you. Sababu labda huyu ndiye alikuwa na roho ambayo inakupiga wakati unahubiri. Sasa hakuna flow ya Roho Mtakatifu, yeye anakaa pale, lakini yeye roho yake inakupinga. So now, sasa the whole air in the church is saturated. Yeye wewe unahubiri na yule pale anakaa tu hivi, sema hata anasema nini, huyu anahubiri nini, hata sipendagi yeye. Sasa hiyo roho inapigana hapa kwa anga. Na ndio sababu utaona mtu mmoja anatoka kanisa, wanakuja watatu wanne. Sababu yeye alikuwa anapinga. Ndio sababu unaona mtu mwingine anatoka kanisa, Jumapili nyingine ukija unasikia kuna Roho Mtakatifu, sababu there was a spirit that was opposing what is going on in the altar. Kama mtu mgeni anakija na furahi. Wakati ulikuja nilifurahi, hata niongea na wewe huyu, hey, umetoka wapi? Umetoka, ninafurahi. Lakini mtu akienda anasema thank you God. Maybe that was the problem. Tuamwe. Wakura njĩraga Ngai thengio. No kocio no ũrarĩ thĩna. Sababu ile neno amesema ya kwamba ile kazi Mungu ameanzisha, upende usipende, itakaa pale. Lakini ikiingia mbegu mbaya inafanywa nini? Ketini chini. Tuende kwa neno la pili. Our God is a God of new beginnings. If you go to Psalms 34, Zaburi 34, verse 18 to 20 inasema, the Lord is near to those who have broken heart. Mungu ako karibu na yule ambaye roho yake imefanya nini? Imepondeka. And saves such as have a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Nani amenielewa? Yeah, soma tena.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliobondeka roho huwaokoa.
Sasa sikia, wale ambao roho zao zimepondeka, wale ambao mioyo yao imenyenyekea, soma maneno yao. Mateso.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Rudia tena.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Chochote ambacho uko nacho ambacho kinasumbua, aidha iwe ni ugonjwa ama ni jirani uko naye kisirani, ama ni watu wanakusengenya, ama ni mtoto hajalipiwa shule, whatever problems you have, these are challenges. And because our God is a God of new beginnings, lazima atoe hizo, uingie mahali pengine penye furaha na penye raha. Hiyo jambo unaona kama inakusumbua, naweza kukugarantii sasa haitakaa hapo, haitakaa na wewe. Ambia mwingine haikai, ambia mwingine haikai tena, inaenda saa hii. Ngoja nitakusomea hapa, inaenda saa hii, inaenda saa hii, haikai. Haikai. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Mungu wetu ni wajibu wake. It is his responsibility. He feels duty bound. Anasikia ni kazi yake, anasikia ni jukumu yake, aje akutoe kwenye hizo shida, kwenye hayo matatizo uliyo nayo, hata kabla wewe hujaomba, hata kabla wewe hujalia, ako njiani akija kukutoa kutoka yale matatizo na mashida ulio nayo katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na katika Zaburi 103, sijui nikisoma hiyo nimalize ama nifanye nini. Zaburi 103, Psalms 103, Psalms 103, Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa pili na wa nne inasema hivi: Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. There are benefits in God. Usidhani ya kwamba Mungu amekaa pale akifikiria juu ya maovu yako. Yeye anafikiria vile atakusamehe ili akutoe kutoka hapo akusogeshe. Hai, hebu soma kwa Kiswahili.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Kwa nini anakusamehe? Kwa nini anakusamehe dhambi zako zote? Anakusamehe dhambi kwa sababu ona, umekaa hapa mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu. And because he is a God of new beginnings, ili sasa akupeleke hapa, lazima yeye akusamehe dhambi zako ili uweze kwenda. Yeye anakusamehe dhambi zako zote, na baada ya kukusamehe anafanya nini? Anakusogesha mbele. Blessed be the name of the Lord. Ehe, soma kwa Kikuyu. Arĩa wakurekagira kĩ?
Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe o nacio nowe mũkũhonia, o we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ.
Ehe. No ukorwo mũrwaru, no ule, labda wewe si mgonjwa, lakini mahali uko ni mahali unajisikia sasa sijui nifanye nini. Ehe, soma kwa Kiswahili.
Aukomboa uhai wako na kaburi,
Anaukomboa uhai wako na kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema.
ili akutie taji ya fadhili na rehema.
Na rehema.
O we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha maingĩ, ta arĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene.
Oh. Oh. Very good. Sit down. You know, sometimes it's important to understand God. Wakati mwingine ni vizuri kumwelewa Mungu. Bwana asifiwe sana. And especially wakati maneno hii inanenwa na mtu ambaye ameenda na Mungu miaka mingi kama Daudi, anasema bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with a loving kindness and tender mercies. Loving kindness. Wewe unaona kama umetupwa sababu ya yale mambo umefanya, unaona kama umetupwa, kama umedharauliwa, maana uko katika mashida, lakini Biblia ikasema ya kwamba yeye ndiye anakusamehe dhambi hizo zote. Baada ya kukusamehe hizo dhambi zote, anakuponya, alafu anakuja na ile inaitwa huruma zake, agoka na wendo wake na tha ciake, acio othe okaga kuohera. Andũ magĩcoka gũkũrora rĩ, ũhumbĩrĩtwo na tha na wendo wa Ngai, ũhumbĩrĩtwo na tha na wendo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafunikwa na mapenzi na wema wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe. Blessed be the name of the Lord. So God is that much gracious. God is that much loving because he is a God of new beginnings. Asipofanya hivyo hautakuwa na mwanzo mpya. Kama umetumbukia katika dhambi, unaweza kaa hapo miaka na milele. Kama umeingia katika shida, unaweza kaa hapo miaka na milele. Lakini kazi yake ni kuja kukuponya kwanza, anakusamehe tena, anakuponya tena, anakupeleka katika another phase. Sikiza sasa, kitabu cha Isaiah 53:5. Sitasoma ingine, naona 53:5. Isaiah 53:5. Isaiah 53:5 inasema hivi: But He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement to our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Alitukanwa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, mwili wake uliraruliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alitoka mbinguni akaja hapa duniani, akaruliwa mwili wake kwa ajili yetu, damu ikamwagika kwa ajili yetu, akatukanwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Ai. Na nataka usome hapo vizuri kwa Kiingereza.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Ndio, alisumbuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
Alichubuliwa
Alichubuliwa, yani alitukanwa
kwa makosa yetu, kwa maovu yetu.
kwa makosa yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Ndio adhabu, ili tuwe na amani alipata adhabu.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haya, hapo ndio mimi nataka. Hapo ndio mimi nataka. Wewe kaa hapa. Hapo ndio mimi nataka. Panasema ya kwamba and by his stripes we are healed. Hebu rudia tena hapo. Na msitaki kuona mtu anainama ama analia kiti. Kaa vizuri sasa. Everybody sit up. Yes,
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haya, rudia tena.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kila mtu aseme hapo. Hebu nisikie tena.
Na kwa kupigwa kwake sisi,
Unajua mimi ninaangalia hivi na nitakuita uje hapa useme peke yako. Wewe unanijua mimi naweza fanya hivyo. Hebu rudia hivyo tena. Na kwa
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Pastor soma tena.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kila mtu aseme.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Semeni tena.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haya, wewe kuja sema. Sema tena, na kwa kupigwa kwake
Kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi tumepona. Now this is the contention. Kwa kupigwa kwake tumepona, si kwa kupigwa kwake tutapona. Sema tena, na kwa kupigwa kwake ate inasema sisi tumepona ama tutapona. Sasa ndio sababu mhubiri alisema hapa, mwanangu, sikiliza neno langu vizuri na ulisikie vizuri, usikie ninasema nini na vile ninasema uamini, na ukiamini unapokea. Na kwa kupigwa kwake tumepona. There is nothing being postponed. It is not tomorrow. It is not in the next 1 minute. It is not in the next second. We are already healed. Na kwa kupigwa kwake tumepona. Wewe hata hujui vile ninasema. I wish you can know what I'm saying. Kama umejua wakati nilijua hili neno wiki hii, kama siku ya Jumatatu nilisoma mpaka nikaamka usiku kusoma. Kama ungejua vile nilifanya wewe, ndio ungekaa rokejo. Na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. I can stand and confess that I'm not sick. Ninaweza kusimama na nitoe ushuhuda niseme mimi si mgonjwa. No ndũgame haha na ndute ũira na njuge niĩ ndirĩ mũrwaru, niĩ ndirĩ mũrwaru tondũ na ũndũ wa kũhũrwo gwake nĩhonete. Ndiraona tondũ nĩngũhoerwo. Siponi kwa sababu ninaombewa, ninapona kwa sababu kwa kupigwa kwake I already have received. Unajua shetani anaweza kukuweka. Unajua kulikuwa na ndege moja ile inaitwa tai. Yaani anajua tai. Tai anaitwaje kwa Kikuyu? Nani tai anaitwaje kwa Kikuyu? Nderi ndio ile ndege mkubwa sana na mnyama yule ambaye ni mkubwa sana katika dunia.
Na wanasema katika viumbe vyote vya Mungu hakuna kiumbe ambacho kina enjoy dunia kama hiyo inaitwa tai. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba tutapaa juu kama tai. Sababu huyu tai ni mrefu, ni kama kutoka hapa mpaka huko, na jicho lake linaona maili nyingi sana. Kwa hivyo yeye akifanya tu mabawa hiyo safari moja ako juu huko, akifanya tena hivi ako mbali sana huko. Unanielewa? Na hakuna kitu hakuli ile anataka, na hakuna pahali haendi. It is the only animal that can go to the topest mountain and be there, and go to the lowest valley and stay there. Inaweza kwenda chini kabisa, inaweza kwenda juu kabisa. Na hizo kucha zake ni sharp, ni kama meno na ni ndefu. Zikishika swala hivi, anaenda na swala hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja mtoto wa tai kifaranga, mtu akaenda akapata kifaranga kidogo, kachui kadeli, akaja akaona ni mzuri, akaiweka pamoja na kuku zake nigetha karerwo kanenehe na nĩ gacui, agaikia he ngũkũ ciake. Sasa hii kifaranga ya tai ilikaa pamoja na hizo kuku na ikakaa na ikakaa. Sasa ikiona mwewe inajificha. Turathikĩrĩria, sababu kuku amejificha naye anajificha. Hii kitu kingine nakula kuku inaitwa keiho. Kakisikia keiho, kuku wakijificha naye anajificha. Wakikimbizwa, wakitoroka naye anatoroka. Alikaa, alikaa mpaka akawa na tabia ya kuku. Ambia mwingine tabia ya kuku. Sababu amekaa na kuku, amekaa na kuku na hajui yeye ni tai, akawa na tabia ya kuku. Sasa hata akisikia kitu anatoroka. Lakini siku moja kuna kitu kilifanyika baada ya kukaa miaka na miaka akiwa tu anatembea hapa nje